Wakati huu sasa nimkaribishe mwalimu tuweze kuanza moja kwa moja. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana, ninashukuru.
Ndio, ndio,
Na kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na tuko hapa katika kipindi hiki cha Hazina katika Historia, ambapo tunaangalia mambo mbalimbali na mambo ambayo basi tunapaswa kuyafahamu, hususan kuhusiana na sisi asili yetu ambao ni watu weusi.
ndio, sawa. Watu weusi lazima tuijue historia yetu mwalimu.
Yes, yes. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuwepo katika kipindi hiki, lakini pia na ufadhili pia wa kipindi hiki cha Hazina katika Historia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo basi ndivyo ambavyo na sisi tunakuwa tuko hapa, tumepata nguvu kabisa ya kuweza kuendelea kuangalia basi katika kipindi hiki.
Ndio.
Yes, lakini tunawapongeza ndugu zetu ambao wanaendelea kutufuatilia na ambao wamekuwa wakiuliza maswali yao pia kuhusiana na haya mambo, basi na wao pia vile vile tunawapongeza. Mimi niseme mpaka hapo.
Naam, msikilizaji, ni mwalimu hapo, na wakati huu sasa unaweza pia kutufuatilia kupitia GeorDavie TV Facebook. Itakuwa imekaa vizuri zaidi moja kwa moja kupitia 0759000992 na 0686626111. Utatumia namba hizo baadaye mwalimu atakapokuwa amemaliza kutuletea kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Naamini kuna madini ambayo utapata kuyasikia kutoka kwake. Mwalimu, karibu sana sasa wakati huu.
Asante.
Ndio,
Tunaangalia kuwa Africa by the way ndiyo chanzo cha ustaarabu wa dunia nzima. Hata leo watu wanapoona ustaarabu wa mataifa ya magharibi, basi waelewe kuwa baba wa ustaarabu huo ni bara la Afrika. Ni kwa namna gani? Naomba tufuatane, kwa sababu kama ambavyo nimekuwa nikiongea kuwa unaona dini zimetuvuruga na historia pia na yenyewe imetubagaza. Na ukiangalia dini inakuambia mtu mweusi ni matokeo ya laana. Kwa hiyo ikafanya watu weusi tukaendelea kujiona kuwa sisi ni watu waliolaaniwa. Na hata mtu anapojaribu kujiangalia yeye mwenyewe, umewahi kusikia kauli kama hizi kuwa unajua, sisi sio kama wale watu fulani au sisi, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya dini, the way ilivyotuchanganya dini pale kutuambia kuwa watu weusi matokeo ya laana.
ndio, dini hiyo ya laana hiyo, laana hiyo, matokeo ya laana hiyo, ndio.
Ndiyo, matokeo ya laana. Lakini ukija kwenye swala la historia kadhalika pia vile vile na kwenyewe pia kumechakachuliwa. Na ukijaribu kuangalia black history inakuwa
Kwenye historia sio walituambia ni sokwe, yani
asili ya binadamu na alikuwa anapatikana Afrika, lakini ni nani aliongea sijui. Lakini wakati huo ndio mitaala yote ya elimu ya Afrika inaongelea hiyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuingia kwanza kuichimbua historia yetu sisi kama watu weusi, kwani tumetokana na nini?
Sawa. Ndio.
Umeona sisi ni nani? Maana kwa namna ambavyo watu wanatupicture wa jamii zingine na sisi wenyewe namna tulivyobeba hiyo, tumeibeba kana kwamba inaonekana sisi ni viumbe ambavyo ni Mungu ni kama alikuwa yuko maabara hivi akijaribu kutengeneza aina fulani ya kitu fulani, lakini akajikuta kwa bahati mbaya ametoa mijitu mieusi, watu weusi, yani kama ni bahati mbaya. Lakini sasa historia hapa itatuambia na itatueleza. Lazima sasa hapa naposema Afrika ndio baba wa ustaarabu duniani, hii unaona Western Civilization, ukumbuke kuwa source na ama chimbuko lake ni Afrika. Na hapa tutakuwa tunaongelea Misri ya kale ambayo ilikuwa ndio ustaarabu wa watu weusi na ndiye Baba wa ustaarabu wa dunia nzima.
Ndio. Mm-hmm.
Kumbuka historia ya Waafrika itabaki ikiwa imening'inia hewani na haiwezi kuandikwa kwa usahihi mpaka pale wanahistoria wa Kiafrika watakapo thubutu kuiunganisha na historia ya Misri. Huwezi ukaikwepa hiyo, ambayo ndio tunaita nini? Tunaita Kemet. Kumbuka tunapoongelea Misri tunaongelea, nikukumbushe tena, zilikuwa ni nchi kama nne zote zimeungana, ambayo ilikuwepo Ethiopia, ilikuwepo hiyo Misri yenyewe, ilikuwepo Libya na upande wa Somalia.
Somalia.
Yes, tukumbuke hivyo. Alafu yes, na Sudani pia ilikuwa ni part of, kwa ukumbuke hilo, yani mtu aelewe hivyo.
Na Sudani mwalimu iko? Ah.
Sasa tusipoiunganisha sisi kama wanahistoria wa Kiafrika, matokeo yake yatakuwa ni mengine, hasa masomo ya lugha, taasisi na kadhalika hayawezi kushughulikiwa ipasavyo. Kwa neno moja tu ni kwamba haitawezekana kujenga ubinadamu na ustaarabu wa Kiafrika. Maana yake kuwa kama sisi wa historia wa Kiafrika hatutaiunganisha Afrika au historia ya Afrika na Misri. Ndio maana unakuta hata mitaala yetu hii ya elimu huko Afrika inaanzia kwenye karne ya 15, 15 au 16 hapo.
Karne 15. Kwa sababu mwaka gani mwalimu?
Naam, miaka 1410.
Karne 15. 1400.
Ndio karne ya 15 hapo ndipo inapoanzia kuwa inaonyesha tu kuwa tayari Afrika utumwa, ukoloni, mambo ya ukoloni yameanza na nini. Okay, by the way, tunakumbuka, tunajua kijana wa nani ule wa Queen Elizabeth wa kwanza alikuwa anajulikana kama Sanani yule bwana, unamkumbuka Sir John Hawkins. Yes, ambaye sasa machoni pa watu alijitambulisha kama ni mtu wa Mungu, a man of God.
Kwa alikuwa anatumia jina la Mungu machoni pa watu, lakini ndani ya moyo wake
Lakini yes, yani alikuwa anatambulika hivyo. Yeye ndo mwanzilishi, achana na moyo wake, maana huko sio ndani ya moyo, yani hivi kabisa kuonekana yeye ndio mwanzilishi wa biashara ya utumwa.
Ah.
Kuchukua nini wa Afrika na kuwafanya kuwa watumwa, kuwauza huko mahali kwingine, lakini iko hivyo.
Kwa watumwa.
Kwa hiyo hilo ndilo limekaa. Ndio maana historia inaanzia hapo, kwa sababu ikianzia nyuma ya itaanza kuelezea ukuu wa Afrika ulikuwa namna gani. Hawataki kurudi nyuma. Ndio maana historia inaanzia hapo na kuendelea. Sasa mwanahistoria wa Kiafrika ambaye anakwepa kukubali historia ya Misri, nitatumia maneno makali kidogo, utanisamehe. Huyu si mnyenyekevu wala sio mtu wa kisasa. Yani unajua kuna mtu anajidai yeye ni modern man, yani atakwambia mambo ya historia yaachana nayo, tuyaache, lakini ukumbuke without history haujui unakoelekea, na ndio maana hata asili yako unakuwa haujui.
Tuyaache tu. Huijui.
Yes, kwa huyu mtu sio mnyenyekevu wala sio mtu wa kisasa, isipokuwa mimi nasema yeye ni mjinga, ni muoga na asiye na akili. Hebu fikiria kama unaweza, Bwana Deogratias Festo, msimamo usio na wasiwasi wa mwanahistoria wa Magharibi ambaye alipaswa kuandika historia ya Ulaya bila kurejelea enzi za uhenga wa Greco Latini. Greco Latini ni nini? Maana yake ustaarabu wote tunaambiwa umeanzia Ugiriki. Umeona Ugiriki huko Yunani, ustaarabu wote Macedonia ndo umeanzia.
Ugiriki huko
Sasa hebu jaribu kufikiria mwanahistoria wa Ulaya ambaye ataandika tu historia ya Ulaya bila kurejelea enzi za Ugiriki.
lazima aihusishe Ugiriki.
Yes, kwa sababu lile ndo chimbuko la kwao.
Sawa,
Wao wanadhani ndio historia Ugiriki, hii Rumi, lazima nini, huyo ndio mwanahistoria mzuri wa Ulaya. Lakini sisi wanahistoria wa Kiafrika tunakwepa historia ya Misri, wakati wanahistoria wa Ulaya huwa wanarejelea historia ya Ugiriki.
wa Kiafrika. Ah. Maana yake sasa, ili uandike historia ya Afrika huwezi kuiacha Misri.
Ndio, yes, ndio kabisa, kwa sababu Misri ndio kitovu chenyewe.
Ndio kitovu cha historia ya Mwafrika.
Yes.
Ah.
Sasa tukumbuke sasa, naomba nirudi hapa, jambo ambalo watu wengi hawatakagi kulisikia, kuwa Wamisri wa kale walikuwa ni weusi, na mimi nitaenda kuonyesha ushahidi, na hili tutaenda nalo na episode kwa episode, yani tuende moja baada ya nyingine, kwa sababu matunda ya kimaadili ya ustaarabu wao yanapaswa kuhesabiwa kati ya utajiri mkubwa sana wa ulimwengu wa watu weusi. Yani matunda ya kimaadili ya ustaarabu. Wakumbuka hapa tumewahi kupitia zile African Maat ambazo ndizo zilikuwa sheria zinazoiongoza Misri.
Napenda siku moja uzipitie mwalimu zile sheria zile.
Tutazirudia tukimaliza hapa, Kwa faida ya tutazirudia.
Zilibamba sana mwalimu zile sheria.
Yes. Kwa tukimaliza hizi episode ambazo anaenda nazo tutarudia.
Sawa.
Sasa badala ya historia kuonyesha kama Waafrika ni wapewa misaada na kama wadaiwa sugu wanaokopeshwa na mashirika ya kifedha ya magharibi, dunia inatakiwa kujua kuwa ulimwengu huo wa weusi ndio mama wa ustaarabu wa mataifa ya magharibi ambayo tunayaona leo katika macho yetu. Najua wakati naongea hivi, unajua kuna mtu mwingine anaanza kuwaza, sasa kama ndio hivyo, mbona sisi tuko hivi? Wewe usijali, huku tunakuelekea huku ni kuzuri zaidi, ni kutamu zaidi. Mfano Pythagorean mathematics, the theory of the four elements of Thales of Miletus au Miletus, Epicurean materialism, Platonic idealism, Judaism, Islam na modern science. Hivi vyote chanzo chake ni Kemeti ambayo ni Misri.
Misri ya sasa.
Namaanisha nini nilivyoongea hivyo? Maana niliposema Pythagorean mathematics inajulikana kwa sababu haya ni majina ya wanafalsafa wa Ugiriki. Wanafalsafa wa Ugiriki ambapo alikuwepo mtu anaitwa Pythagoras, alikuwepo mtu anaitwa Thales wa Miletus au Miletus, alikuwepo mtu anaitwa Epicurus, alikuwepo mtu anaitwa Plato.
Right.
Unaona? Sasa tunaposema Pythagorean mathematics, kwa maana kuwa yeye Pythagoras ndio baba wa mahesabu duniani.
Baba wa mathematics.
Yes, ndio maana inaitwa Pythagorean mathematics.
Mathematics.
Tunaposema four element, yani hii sasa four element ni nadharia ya mambo manne ambayo sasa huyu mtaalamu ambaye anaitwa Thales wa Miletus ndio anajulikana kama ndio baba wa hayo. Alafu tunapoongelea Epicurean materialism, maana yake ni Epicurus huyu, yani hapa tunaongelea ni udhanifu wa nani, amini uyakinifu wa Epicurus ambaye naye alikuwa ni nani? Ni mwana falsafa wa Ugiriki. Lakini pia Plato. Alafu pia unakuja kwenye swala la imani, Judaism, imani ya Kiyahudi na imani ya Kiislamu, ambazo hizo sintaenda kuzigusa sana, lakini sasa nataka kugusa zaidi hapa. Kwa hiyo kwa neno moja, lazima turudishe ufahamu wa kihistoria wa watu wa Kiafrika na kushinda tena ukombozi wa fikra. Kinachotutofautisha sisi wa Afrika, watu weusi na watu wengine ni hapa kichwani. Fikra kama zimekamatwa hauwezi ukafanya chochote. Na ndio maana unaona nilisema wakati fulani hapa, matusi ya Donald Trump yangepaswa sio kulaumiwa, yangepaswa kuwa ni shule kwa watu weusi wa Afrika, ambapo vile wakumbuka kipindi chake awamu ya kwanza alipoingia Marekani. Lakini pia na sasa hivi unaona ameweka sheria tena, watu wanene hawatakiwi kuingia Marekani. Sasa Waafrika wamesema watu wanene na watu sasa sijui unene una sijui ndio wakifika Marekani sijui wanaifanya labda Marekani ianze kuzama chini, hatuelewi.
Ama watakuwa na pimo uzito na unene, yani wakoje wakoje.
Ndio hivyo sasa, ukiangalia kule ndio kuna wanene kweli.
Kama vile
Kwa hiyo tuachane na hiyo. Lakini unakumbuka pia bwana mmoja ambaye alikuwa ni rais wa Afrika Kusini miaka hiyo ya nyuma, ambaye aliwahi kuongea akasema, watu weusi wape bunduki, mfano mpe mtu mweusi bunduki, alafu hiyo bunduki hawataichukua kupiga adui, wataanza kuuana wao kwa wao.
Watu weusi.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo sasa ambavyo watu weusi tunaanza kujikataa sasa hivi. Kweli kama kweli haya nayo yaongea kwa ustaarabu wote duniani chanzo chake ni Afrika, mbona Waafrika tuko hivi? Nataka nimwambie huyu anayewaza hivyo kuwa hatukuwa hivyo, isipokuwa tulikuwa tumepandikizwa. Kianthropolojia na kiutamaduni au kiutamaduni niseme, ulimwengu wa Kisemiti ulizaliwa wakati wa historia ya kale kutokana na mchanganyiko wa watu wenye ngozi nyeupe na wenye ngozi nyeusi huko magharibi mwa Asia. Sasa tunaposema Kisemiti kwa Kiswahili, maana zote twende na Kiswahili, tunaposema Kisemiti ni familia ya lugha za Kiafrika na Kiasia. Yaani tunaposema neno Kisemiti Yes, ni familia ya lugha za Kiafrika na Kiasia.
Sawa. Kisemiti. Ah.
Na Kiasia hapa. Lugha hizi ni pamoja na Kiarabu, Kiamhari, Kitigrinya, Kiaramu, Kiebrania, Kimalta na lugha nyingine nyingi za kale na za kisasa.
Mhm.
Mfano kama lugha zilizokuwa ziko pale hapo Misri, unaona sio lugha ambayo iko leo hii. Na leo ukienda pale Misri unakuta Waarabu pale.
Mm. Waarabu eti.
Na mtu mwingine anakuambia hapana, hawa ndo wamekuwepo miaka yote.
Kwa ukienda kusoma historia pale mwalimu Egypt haukuti Kiarabu katika historia.
Sio kweli. Ndio, ndio. Kiarabu hakipo katika historia.
Ah.
Yes, lakini na mtu mwingine kwa maneno hayo anaweza akasema hapana, wewe unaongea nini? Lakini ni kama Marekani, nikupa mfano wa Marekani.
Mm.
Marekani nani wanakaa? Si ni wazungu wanakaa.
Mm. Mm.
Lakini asili ya Marekani sio wazungu. Asili ya Marekani ilikuwa ni Red Indians.
Wahindi wekundu.
Wahindi wekundu. Lakini leo unaenda kawatafute Wahindi wekundu kama utawapata.
Mm. Hawapo.
Unawakuta wako kwenye maeneo fulani fulani wamejitenga, ni wachache, afu ni jamii zile.
Mm. Alafu wachache. Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Ndio maana sasa uelewa wa ulimwengu wa Kisemiti wa Mesopotamia, Kiyahudi au Kiarabu, unahitaji kurejelea mara kwa mara ukweli wa msingi kuwa ulitokana na watu weusi.
Mm.
Ikiwa, naomba hapa mnielewe vizuri, ikiwa vifungu fulani ndani ya Biblia hasa katika Agano la Kale vinaonekana kuwa vya kipuuzi, hii ni kwa sababu wataalamu waliojivuna kwa ubaguzi wa rangi hawawezi kukubali ushahidi wa maandishi.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Ikiwa nimesema, ikiwa vinaonekana kwa sasa kwenye Agano la Kale, kama ikiwa vinaonekana kama ni vya kipuuzi, ni kwa sababu hao wabaguzi wa rangi hawawezi kukubali ushahidi wa maandishi.
Ehe. Mm.
Lakini ushindi wa nadharia moja ya ubinadamu hata katika hatua ya Homo sapiens, nafikiri unaelewa, wanasema binadamu alikuwa anabadilika kutoka kwenye zile stages, Alianza nani?
Zile stage zile. Nakumbuka mwalimu.
Zinjanthropus, ikaja sijui ikagawanyika huku Australopithecus Africa, kutoka hapo sijui akaja Homo erectus.
Ngoja. Na nilizimeza.
Lazima umeze hizo ukiwa kwenye, maana ndio mtihani sasa. Utafaulu vipi mtihani bila kuzimeza? Baadaye akaja Homo habilis, nafikiri Homo habilis, Homo erectus, baadaye Homo sapiens.
Eh. Ehe.
Sasa ushahidi wa nadharia moja ya ubinadamu, maana hiyo tunasema ni nadharia, hata katika hatua ya Homo sapiens inalazimisha mtu kukubali kwamba jamii zote zilitokana na jamii ya watu weusi kulingana na mchakato wa uundaji ambao science itakuja kueleza siku moja.
Eh, eh. Mm.
Na kama hao wote wakina Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens wanasema asili yao ilikuwa ni Afrika, je, utakataa bado kuwa asili ya binadamu wote ni Afrika? Yaani hiyo hiyo historia ambayo tunasema imetupiga, lakini bado je, tunafanyaje?
Eh. Inakuonyesha kabisa mwanadamu wa kwanza ni Mwafrika.
Ndiyo, ni Mwafrika. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu tukumbuke hiyo ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajione yeye sio lolote.
Mm. Mm.
Sasa katika maelezo ya kisasa ya Wamisri wa kale, swali hili halijaulizwa kamwe.
Mm.
Walioshuhudia kipindi hicho wanathibitisha rasmi kwamba Wamisri walikuwa ni watu weusi.
Mm.
Mara kadhaa Herodotus, ambaye huyu bwana alikuwa ni Mgiriki ambaye alikuwa ni mwanahistoria na mwanajiografia.
Mm. Sawa.
Sio tu mwanahistoria tu, ni mwanahistoria na mwanajiografia, kwa maana kuwa anafuatilia historia na inabidi aende kwenye hayo maeneo.
Mhm. Mm.
Herodotus huyu ni mwanahistoria na mwanajiografia wa Ugiriki, anasisitiza juu ya tabia ya watu weusi wa Misri na hata kutumia au hutumia hii kwa maelezo yasiyo ya moja kwa moja.
Mm.
Kwa mfano, ili kuthibitisha kwamba mafuriko ya mto Naili hayawezi kusababishwa na theluji inayoyeyuka, anataja miongoni mwa sababu nyingine anazoona kuwa halali uchunguzi ufuatao, kuwa ni hakika kwamba wenyeji wa nchi hii ni weusi kwa joto.
Mm. Ah.
Huyu ni mwana historia na mwanajiografia wa Ugiriki Deogratias Festo. Nimekuwa nikikuambia hapa kuwa leo hii watu wa Ulaya ukiwauliza ustaarabu wenu mliutoa wapi, au Waingereza ukiwauliza watakwambia tumeutoa nini, Rumi, kwa ile Roman Empire.
Mhm. Mm. Eh, eh, eh.
Na Warumi na wenyewe ukiwauliza mmeutoa wapi ustaarabu mlionao, watakwambia tumeutoa wapi, Ugiriki.
Ugiriki
Na Wagiriki ukija ukiwauliza ustaarabu mliutoa wapi, chimbuko watakwambia ni Misri, na Misri iliyokaliwa na watu weusi.
na Misri weusi.
Yes, kwa sababu hawa Waarabu walikuja miaka hiyo ya 600. Hiyo yote tutaenda kwenye hizi episode kadri tutavyozidi kuendelea.
Mm.
Sasa ili kuonyesha kwamba La Kigiriki la asili ya Misri, Herodotus anaendeleza hoja nyingine mwishowe kwa kumuita njiwa huyo mweusi, yani njiwa huyo mweusi. Huyo njiwa ni nani? Nitakuambia hapa. Walionyesha kwamba mwanamke huyo alikuwa ni Misri. Njiwa hao wanaozungumziwa wanafananishwa na wanawake wawili wa Misri wanaodaiwa kutekwa nyara kutoka Thebes kwa ajili ya uaguzi wa Dodona wa Libya. Hawa njiwa wanaoongelewa hapa ni wanawake kutoka kwenye mji wa Thebes huko Misri huko, na ili kuonyesha kwamba wakaaji wa Colchis walikuwa wenye asili ya Misri na ilibidi waonwe kuwa sehemu ya jeshi la mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Farao, alikuwa anaitwa Sesostris.
Wanawake
Farao huyu alikuwa anaitwa Sesostris. Unajua tofauti sasa, vitabu vyetu vya dini vinaongelea tu Farao.
Farao hawawezi kuelezea.
Unajua alikuwa ni mmoja. Hawaelezei Farao alikuwa anaitwa nani, lakini yule alikuwa anaitwa Sesostris.
Sisema Farao ni cheo.
Farao ilikuwa ni cheo. Sesostris lililokuwa likikaa katika eneo hilo. Herodotus anasema Wamisri walisema kwamba waliamini kwamba Wakorochi walitokana na jeshi la Sesostris. Sasa Diodorus wa Sisili naye anaandika, anasema hivi, Waethiopia wanasema kwamba Wamisri ni moja ya makoloni yao ambayo yaliletwa Misri na Osiris. Osiris nafikiri unajua ni miungu, ilikuwa miungu ya Misri kule. Wanadai hata kuwa nchi hii hapo awali ilikuwa chini ya maji, lakini Naili ikiburuta tope nyingi ikitiririka kutoka Ethiopia, hatimaye ilijaza na kuifanya kuwa sehemu ya bara. Hii nini mto Naili huu. Wanaongeza kuwa kutoka kwao, kama kutoka kwa waandishi na mababu zao wa Misri wanafuata sheria zao nyingi, ni kutoka kwao kwamba Wamisri wamejifunza kuheshimu wafalme kama miungu. Maana hizi ndo mojawapo ya hizo ambazo wamejifunza kutoka huko Misri. Hapa ndipo tunapopata sasa dhana yetu kuwa wafalme kama miungu na kuwazika kwa fahari kama hiyo. Ndio maana walijenga zile piramidi kwa ajili ya kuwazika nini wale wafalme, kwa sababu wao
Na wakizikwa hawaozi.
alafu pia wana hiyo nini wanaita mummies technology. Ilianzia pale Misri, walikuwa wanaamini
Maanake nini mwalimu? Mummies technology.
mummies technology ni maiti kutokuizika, lakini mnaipaka dawa alafu mnaiacha tu, haiozi hiyo maiti.
Na haiozi kabisa.
Umeona? Kwa wao waliamini mtu akienda kuna wakati huwa anarudi.
Anarudi.
Kwa ile akirudi anarudia kwenye mwili ule ule. Na sanamu za maandishi pia zilivumbuliwa au vilivumbuliwa na Waethiopia. Waethiopia wanataja ushahidi kwamba wao ni wakale zaidi kuliko Wamisri, jambo ambalo sidhani kama lina mashiko sana, lakini Waethiopia kwa sababu ya historia ndefu hata ambayo tutakuja baadaye kuiunganisha na maandiko tuone namna ilivyo. Sasa ikiwa Wamisri na Waethiopia hawakuwa wa kabila moja, Diodorus angesisitiza kutowezekana kwa kufikiria zamani kama koloni, yani sehemu ya Wamisri, na kutowezekana kwa kuwaona kama mababu wa Misri. Sasa katika jiografia ya Strabo, mtu anaitwa Strabo, hao wote ni Wagiriki ukumbuke. Yaani historia ya Ugiriki haiwezi kanini bila historia ya Misri. Na ukumbuke hao wote haiwezi kukamilika bila Misri pale.
Haiwezi kukamilika bila historia ya Misri.
Ndio hiyo yani. Kwa hao wote mimi na wanukuni hao watu wana historia wa Ugiriki na wana falsafa wa Ugiriki hawa. Umeona Strabo anataja mambo ya uhamaji katika historia na akiamini kwamba uhamaji huu hasa ulikuwa umeendelea kutoka Misri hadi Ethiopia. Anasema hivi, Wamisri walikaa Ethiopia na Colchis, yani wale Wakorochi, kwa mara nyingine tena ni Mgiriki licha ya ubinafsi wake ambaye anatujulisha kwamba Wamisri wa Ethiopia na Wakorochi ni wa jamii ile ile ambayo Wakorochi walisema juu yake. Kumbuka, yani pamoja na kuwa wamejaribu kuifuta historia ya Waafrika, lakini bado hao kina Strabo, bado hao kina Herodotus wanajaribu kutuambia kuwa Wamisri na Waethiopia pamoja na Wakorochi wote walikuwa ni jamii ya nini? Ya watu ambao ni watu pamoja.
Kweli.
Yes, so, maoni ya waandishi wote wa kale juu ya jamii ya Wamisri yamefupishwa zaidi ama kidogo na mtu anajulikana kama Gaston Maspero, ambaye huyu ni kuanzia mwaka 1846 mpaka 1919. Kwa ushuhuda unaokubalika kabisa, anasema wanahistoria wa kale walikuwa wa jamii ya Kiafrika ambayo ilikaa kwanza Ethiopia kwenye eneo la Naili ya Kati Kufuatia mkondo wa mto ambao zaidi ya hayo walifikia majimbo ya Hamraim, Kush ambako ni Ethiopia yenyewe na Kanaani ambaye alikuja kutoka Mesopotamia kukaa na watoto wake kwenye kingo za mto Naili. Una Biblia hapo?
Wanitafute mwalimu nizikuye.
Unayo Biblia? Yes, baba, hii ni kulingana sasa na Biblia. Historia yetu sisi tunaenda kwenye Biblia, tunarudi huku na kuangalia mambo haya.
Sawa.
Kama unayo Biblia, naomba utanisaidia kufungua kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kitabu cha Mwanzo 10.
Mwanzo 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Aha, inasema sawa.
Nitasoma kama ifuatavyo mwalimu. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani.
Ndio. Ehe.
Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sebta na Sabta na Raama na Sabteka.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Na wana wa Raama ni Sheba na Dedani.
Na Dedan. Kwa watu wa Mashariki, Misraimu angali anatajwa kuwa ni Misri. Kwa watu wa Mashariki, yaani ukitaja Misraimu inatajwa ni Misri. Kanaani, pwani yote ya Palestina na Foinike, Kanaani hiyo.
Kanani.
Sena ambayo labda ilikuwa ni eneo ambalo Nimrod aliondoka kwenda Asia Magharibi, bado inaonyesha ufalme wa Nubia ambayo ni wapi? Ni Afrika. Sasa Herodotus anaweza kuwa na makosa anaporipoti desturi za watu, anapotoa sababu kwa uelevu zaidi au kidogo kuelezea jambo lisiloeleweka. Lakini mtu lazima awe na uhakika ya kwamba wao ni wenye ngozi nyeusi na wana nywele za sufi. Waliokuwa wanaongelewa ni nani? Ni wa Afrika. Hizi ni taarifa alizozitoa Herodotus. Kumbuka huyu ni mwanahistoria na mwanajiografia. Ukiachilia mbali wewe uko hapa Afrika unabisha, unasema hapana, sisi sio huko, lakini ndivyo. Hatimaye kuhusu sasa wakazi wa India, Herodotus anatofautisha kati ya Wapadaea na Wahindi wengine, akieleza kama ifuatavyo. Anasema wote pia wana rangi ile ile ya ngozi inayokaribia ile ya Waethiopia. Nafikiri unajuaga kuna hawa Wahindi ni weusi kama mimi, lakini nywele tu ndo kwa ndio maana nikakwambia kile kifungu cha zile lugha za Kisemiti ambazo ni Kiafrika na Asia kote huko, lakini tutaenda kuona sasa Misri chanzo cha ustaarabu wa dunia. Maana hapo nilikuwa naongelea tu hiyo ni kama introduction, lakini Misri sasa chanzo cha ustaarabu wa dunia. Bila shaka sababu ya msingi ya hili ni kwamba Herodotus baada ya kusimulia maelezo yake ya ushahidi aliyojionea mwenyewe akitufahamisha kwamba Wamisri walikuwa weusi, basi alionyesha kwa uaminifu wa nadra kwa Mgiriki kwamba Ugiriki iliazima ama kupata kutoka Misri mambo yake ya ustaarabu wake, hata ibada ya miungu, na kwamba Misri ilikuwa chimbuko la ustaarabu. Ndio maana pale mwanzo nikakwambia kuna Pythagorean mathematics, nakumbuka nikakwambia kuna Epicurean materialism, nikakwambia kuna four element of Thales of Miletus, umeona, alafu kuna Platonic nini tulisema idealism.
Sawa.
Yote hii hawa kumbuka ni wa nini? Ni Wagiriki, lakini Wagiriki ambao wao wamechukua kutoka wapi? Kutoka Misri. Ndio maana Herodotus aliamua yeye kama mwanahistoria na kama mwanajiografia afuatilie chanzo, kwa sababu huu ustaarabu tulionao Ugiriki umetokea wapi?
Misri.
Ikabidi afanye nini? Afuatilie.
Afuatilie.
Isitoshe, uvumbuzi wa kiakiolojia huendelea kuhalalisha dhana ya Herodotus dhidi ya wapinzani wake. Hivyo sasa kuna mtu anajulikana kama Christine Noblecoat anaandika juu ya uchimbaji wa kiakiolojia hivi karibuni uko katika mji unaitwa Tanisi uko Misri. Herodotus alikuwa ameona majengo ya nje ya makaburi haya na alikuwa ameyaelezea Herodotus, yale zile piramidi alikuwa amezielezea. Lakini Pierre Montet amethibitisha mara nyingine tena kwamba baba wa historia hakusema uongo, ambaye sasa ndio nani? Herodotus, kwa sababu kwa Ugiriki yeye ndo baba wa historia. Kumbuka walikuwa ni mwanahistoria, lakini aliyeelezea mambo kwa kina namna hiyo. Sasa haya hayawezi kuingizwa kwenye mitaala ya shule za Afrika, maana mtajitambua mwanze kulinga bure. Umeona, iko hivyo. Kwa huyo alisema hivyo kuwa akusema uongo. Inaweza kupingwa kwamba katika Karne ya tano, wakati Herodotus alipotembelea Misri, ustaarabu wake ulikuwa tayari umepita zaidi ya miaka 10,000 nyuma. Ustaarabu, na kwamba jamii za watu wa huko zilizoanzishwa haikuwa lazima zile jamii za watu weusi ambazo Herode alipata, amini Herodotus alipata huko. Lakini historia nzima ya Kemet, hii ambayo ni Misri sasa, kama utakavyoenda kuiangalia kwa undani zaidi, inaonyesha mchanganyiko wa population ya mwanzo iliyokuwa imechanganyikana na wazungu waliokuwa wanahamahama. Historia ya mwanzo ile ilikuwa inaonyesha hivyo, yani wamechanganyikana, ni jamii za watu wamechanganyikana.
Sawa.
Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza akasema, sasa unaposema walikuwa watu weusi na Ibrahimu ameenda pale akapewa binti ambaye binti yule ni Mwarabu, wewe unasemaje? Nafikiri majibu yake yako hapa. Umeona hii kutokana na bwana historia Herodotus ni kuwa hizi jamii zilikuwa zimechanganyikana. Nitakutajia baadhi, kwa sababu wafanyabiashara walioipiga Kemet na kuishinda, hivyo kupelekea mwisho wa historia ya Kemet ndo ikafia pale. Baadaye nitaelezea na miaka na utawala gani ulienda, ulivamia mwaka gani, wakavamia mwaka upi, alafu Misri ilianguka mwaka gani, ndio basi hawa Waarabu wakaja wakaingia mwaka gani.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa Cornelius de Pauw, kaskazini mwa Misri kulikuwa na mchanganyiko wa ukoloni kwa watu weupe, ambapo Waarabu walikuwa wako Coptos, Libya katika eneo la Alexandria, Wayahudi katika mji wa Hercules au unajulikana kama Avaris, Wayahudi hawa. Waajemi ukanda wa chini huko Memphis, Waajemi ni wa Irani hao. Na Wairani ukijaribu kuangalia ndo Waarabu vile, sawa. Lakini wakimbizi wa Trojans katika eneo la Great Stone kwenye machimbo ya mawe ya mashariki mwa mto Nile. Lakini Carians na Lyonians katika tawi la Pelusium, hawa walikuwa ni mamluki wa Farao kipindi ambacho Wagiriki waliivamia Misri wakapigana sana na mercenaries wa Ugiriki. Haya makabila haya ambao wao hawakuwa pale. Kumbuka hizi ni jamii zilikuwa zimechanganyikana, hawa Carians na Lyonians ambao Farao sasa, na kosa kubwa ambalo Farao Psammetichus alilifanya, kwa sababu huyu Farao wakati wake alikuwa anaitwa Psammetichus jina lake. Katika kosa ambalo Farao Psammetichus alilifanya ilikuwa kufanya ulinzi wa Misri kwa askari wa kigeni na kuanzisha makoloni mbalimbali yaliyofanyizwa na sila za mataifa chini ya nasaba ya mwisho ya Wasaite. Wagiriki walianzisha rasmi huko bandari pekee ambapo wageni waliruhusiwa pia kufanya biashara, lakini aliwatumia hawa Carians na Lyonians huyu Farao Psammetichus. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baada ya kutekwa kwa Misri na Alexander, kumbuke hilo, naomba sasa hapa mtu aelewe Misri ilipoteaje. Baada ya kutekwa kwa Misri na Alexander chini ya Ptolemy, kuzaliana kwa njia tofauti kati ya Wagiriki weupe na Wamisri weusi kulistawi. Walianza kuzaliana sana kwa sababu ya sera inayojulikana kwa Kiingereza kama assimilation policy. Walianza kuzaliana hawa. Hii ni baada ya Misri kutekwa na Alexander. Umeona, chini ya Ptolemy huyu. Na hivyo, na hakuna mahali ambapo kuna mtu anajulikana kama Dionysus. Dionysus alipendelewa zaidi. Dionysus alikuwa ni nani tutajua. Hakuna mahali popote anapoabudiwa kwa kuabudu na kwa ustadi zaidi kuliko wakina Ptolemy, ambao walitambua kwamba ibada yake ilikuwa njia yenye matokeo zaidi ya kuchanganya Wagiriki na kuwachanganya Wamisri. Kwa ndio maana mfumo wa ibada huo ukaanza. Na mambo haya yanathibitisha kwamba kama watu wa Misri wangekuwa weupe hapo awali, ingebaki hivyo. Wangebaki hivyo hivyo kama wangekuwa ni weupe hapo.
Weupe.
Na ikiwa Herodotus alipata historia hiyo bado ni ya watu weusi, baada ya kuzaliana sana, lazima Misri ni ya watu weusi mwanzoni, kwa sababu wakati Herodotus anakuja huku amekuta tayari kuna mchanganyiko wa Wamisri weusi wakizaliana na Wagiriki weupe.
Weupe.
Kwa huyu mwanahistoria Herodotus wakati anaingia Misri kuna mchanganyiko huo tayari umeendelea, lakini amewakuta pale watu weusi.
Ulikuwa unaendelea.
Kwa hiyo ina maana kabla ya Alexander ambaye baadaye tutataja miaka mwaka gani aliingia pale Misri na akaishinda na kuanza kuleta hawa wa Misri kwa ajili ya kuzaliana, maana yake mwanzo kabisa ulikuwa ni weusi kabisa. Ilikuwa uwezo ukawa farao Misri bila kuzaliwa kwenye mapaja ya mwanamke mweusi.
Kama unahitaji kuwa farao.
Ndiyo, kama unahitaji kuwa farao. Bana lazima, maana zilikuwa ni familia zile. Kwa kadiri sasa uthibitisho wa Biblia unavyohusika, maelezo machache yanapangwa. Ili kujua thamani ya ushahidi wa Biblia ni lazima tuchunguze mwanzo wa watu wa Kiyahudi. Basi Wayahudi walikuwa watu gani? Walizaliwaje? Na Biblia ilitengenezwa vipi ambamo wazao wa Hamu hapa naomba nielewe, ambamo wazao wa Hamu mababu wa weusi na wa Misri wangelaaniwa? Inaweza kuwa sababu gani ya kihistoria ya laana hiyo? Na maswali hapa matatu au manne nimeuliza.
Matatu.
Kwanza nataka tujue kwanza, kwa kadri uthibitisho wa Biblia unavyohusika, maelezo machache yanapangwa ili kujua thamani ya ushahidi wa Biblia. Ni lazima tuchunguze mwanzo wa watu wa Kiyahudi. Wayahudi walikuwa ni watu wa namna gani? Walizaliwaje? Na Biblia ilitengenezwa vipi ambamo eti humo ndani wazao wa Hamu, mababu wa weusi na wa Misri wangelaaniwa? Yaani wangekuwa wamelaaniwa. Na inaweza kuwa sababu gani pia ya kihistoria ya laana hiyo? Ndio maana nataka hapa tujue. Wale ambao wangekuwa ni Wayahudi, tunakumbuka waliingia Misri wakiwa na wachungaji 70 wakali kweli kweli, wametokea huko Kanaani, wameingia pale, wenye kutisha, waliofukuzwa kutoka huko Palestine kwa njaa na kuvutiwa na hiyo paradiso ya kidunia hii ya Misri. Sasa bana, kule ndo kuna chakula, yani shangwe.
Ndio.
Bonde lile la mto Naili pale, namna lilivyowavuta. Ingawa Wamisri walikuwa na hofu ya pekee ya maisha ya kuhamahama na wachungaji, lakini wageni hawa wapya walikaribishwa kwanza kwa uchangamfu. Umeona, yani kwa tunahitaji ile kwa ukarimu, walikaribishwa Misri pale kwa ukarimu.
Kwa ukarimu. Kama ilivyo tamaduni za Kiafrika.
Tamaduni za Kiafrika hizo. Umeona?
Tuna ukarimu wetu bwana.
Yes, halafu pia shukrani kwa Yusufu, kulingana na Biblia waliishi katika nchi ya Gosheni na wakawa wachungaji wa mifugo ya Farao. Na baada ya kifo cha Yusufu na Farao mlinzi, yule Farao anajulikana kama Farao mlinzi, na kukabiliana na kuenea kwa Wayahudi wa Misri walizidi kuwa na uadui. Baada ya Farao yule aliyemjua Yusufu kufa, wakazidi kuwa na uadui katika mazingira ambayo bado hayajafafanuliwa. Hali ya Wayahudi ilizidi kuwa ngumu zaidi na zaidi katika taifa la nini, la Misri. Na ikiwa tutaamini ama tunaiamini Biblia, waliajiriwa katika kazi ya ujenzi hawa Wayahudi. Walitumika kama vibarua katika kujenga jiji la Ramesses. Umeona? Kwa sababu pale kuna jiji la Ramesses ni wa kwanza yule. Lakini Wamisri walichukua hatua pia kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na kuwaondoa watoto wa kiume, wasije watu wa makabila madogo madogo wakakua wakawa hatari ya kitaifa ambayo wakati wa vita inaweza kuongeza safu ya maadui. Ndio sasa unakumbuka pale Farao akaamua hapa inabidi kwanza nianze na nini, kuua hawa watoto wa kiume hawa. Yes, watoto wa kiume ilikuwa ni hofu ya Wamisri, kwa sababu kumbuka ni jamii zimechanganyikana kama nilivyokuambia hapo. Kulikuwa na Waarabu hapo ndani, kulikuwa kuna Wagiriki hapo ndani na miji nimekutajia hawa.
Wagiriki.
Sasa Wayahudi wao walikuwa kwa historia ya Kiafrika huo mji wao unajulikana kama Hercules au Avaris, lakini kibiblia wanasema ni nchi ya Gosheni. Inategemea Biblia imeandikiwa katika lugha gani, kwa hiyo hilo lisikuchanganye. Kwa ndivyo alivyoanza manyanyaso ya awali ambayo kwayo watu wa Kiyahudi walipaswa kubaki na alama katika historia yake yote. Kwa kuanzia hapo, Wayahudi wachache sasa waliojitenga ndani yao wenyewe wangekuwa masihi kwa mateso na fedhea kupitia hao Wayahudi. Kwa hali hiyo ya kimaadili ya watu wanyonge na tumaini ilipendelea kuzaliwa na kustawisha hisia za kidini.
Hali zilikuwa nzuri zaidi kwa sababu jamii hii ya wachungaji bila tasnia au shirika la kijamii tuseme, chembe pekee ya kijamii ilikuwa familia ya baba, wakiwa na silaha yani hawakuwa na silaha isipokuwa vijiti tu. Hawakuweza kufikiria kuto kuwepo kwa athari chanya kwa ubora wa kiufundi wa watu wa Misri, kwa maana Misri ndio ilikuwa yani ndio watu wako juu, alafu hawa Wayahudi wamefanywa kuwa ni watu wa nini? Watu wa chini kwa namna hiyo. Kwa ilikuwa sasa ni kukabiliana na tatizo hilo ambapo Musa alitokea, wa kwanza wa manabii wa Kiyahudi ambaye baada ya kuichunguza kwa ufupi historia ya Wayahudi kutoka kwenye asili yao, aliiwasilisha kwa kuiangalia nyuma chini ya mtazamo wa kidini. Huyu ambaye ni nabii wa Kiyahudi ambaye ni Musa. Hivyo alimfanya Ibrahimu kusema mambo mengi ambayo huyu sasa wa pili ambaye ni Musa alianza kuyaangalia kama unabii umetimia vile. Kwa mfano, miaka 400 ya utumwa nchini Misri, Musa aliishi wakati wa Tell el Amarna anaitwa hivyo, wakati Amenophis wa tano, miaka hiyo ya 1400 kabla ya Kristo, alipokuwa akijaribu kufufua imani ya awali ya Mungu mmoja ambayo wakati huo ilikuwa imekataliwa kwa na wale makuhani hiyo imani ya Mungu mmoja. Na Akhenaton anaonekana kujaribu kuimarisha msimamo sasa wa kisiasa katika himaya yake kubwa aliyoishinda katika wakati wake kupitia msimamo wa kidini. Na dola hii ilihitaji dini ya ulimwengu wote. Musa, wanasema Musa pengine aliathiriwa na mageuzi haya. Yes, tangu wakati huo na kuendelea alitetea imani ya Mungu mmoja miongoni mwa Wayahudi. Na imani ya Mungu mmoja pamoja na ufupisho wake wote tayari ilikuwepo Misri, hiyo imani ya Mungu mmoja ambayo ilikuwa imeikopa kutoka Sudani ya Meroitic, Ethiopia ya kale banake. Ingawa uungu au Mungu mkuu unaotazamwa katika maono safi kabisa ya kuamini Mungu mmoja kama muumba pekee mbinguni na duniani ambaye hakuzalishwa. Yani yeye hakuzaliwa, yani yeye yuko. Na ndio maana nakumbuka pale mwanzo nimekutajia mambo yale, nilisemaje, kuna Pythagorean mathematics, kuna four element of Thales of Miletus, alafu kuna Epicurus, si ndio? Ya ile Epicurus, Epicurean idealism, alafu kuna Platonic materialism, alafu nikakuambia kuna Judaism.
Ndio. Ndio. Na majina mwalimu inabidi uyameze vizuri. Shewe unaongea hapo unajing'ata ulimi. Mwalimu endelea bwana.
Yes. Alafu nikakuambia kuna Judaism, alafu kuna Islam.
Sawa.
Hivi vyote chimbuko lake nilikuambia ni wapi? Ni Misri.
Misri.
Umeona hapa naanza kukuambia imani ya Mungu mmoja. Uislamu unaamini katika Mungu mmoja.
Kweli.
Uyahudi unaamini katika Mungu mmoja. Ndio maana nikakwambia imani ya Kiyahudi na imani ya Kiislamu chimbuko lake ni Misri.
Ah.
Yes, ndio nakwambia. Kwa Musa naye akaanza kuelezea hivyo kuhusiana na Mungu mmoja. By the way, hata Ukristo wenyewe ni umekuja tu, sijui nini kilikuja kutokea, lakini Mungu ni mmoja, tukumbuke. Maana sasa kwa imani za Wakristo wanaamini tuna miungu mitatu. Yani inaonyesha yani hivyo bana, ndio tunaambiwaga Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Umeelewa? Lakini kwenye Biblia hata ukitafuta hilo neno haliko.
Halipo.
Ila tu imesema mkawabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Roho. Na sio Mungu Baba.
Hapana. Kwa sababu hizo zilikuwa ni tamaduni sasa ambazo zilikuwa ni tamaduni za wapagani wa nini?
Ah.
Wa Rumi ambao na wao walizichukua kutokea kule nyuma Babeli, ambazo Babeli na kwenyewe wanasema hiyo Mesopotamia hiyo au Uru ya Wakaldayo, na yenyewe wanasema pia walizichukua kutokea wapi?
Warumi.
Kutokea Misri. Kwa hapo hapo Misri tayari walikuwa wameshaanza kusema hapana, Mungu ni nini? Ni mmoja, Mungu ambaye hakuzaliwa wala hivyo. Kwa Mungu pekee, manake wanaamini katika Mungu pekee aliye hai katika ukweli, ambaye wao wanamuita, walikuwa wanamuita wao wa Misri Amon Ra, ambaye jina lake linaashiria siri. Kuabudu siku moja anajikuta amekataliwa na huyo akampita Ra, Mungu jua, ambaye alikuja Kutafsiriwa kama Heru au Horus.
Sawa. Ndio. Ah.
Yes, upande wa nini? Upande wa Misri.
Sawa.
Kwa kuzingatia sasa hali ya udhalilishaji ambayo watu wa Kiyahudi walipata huko Misri, Mungu anayeahidi kesho hakika alikuwa msaada wa kimaadili usioweza kubadilishwa. Na baada ya kunyamaza kidogo hapo mwanzoni, watu hawa ambao inaonekana hawakujua imani ya Mungu mmoja hapo awali, kinyume na maoni wale wangeamini kuwa ndiye mvumbuzi wa mambo yote. Hata hivyo wangeifikisha kwenye kiwango cha ajabu sana cha maendeleo watu hawa wa namna hiyo. Lakini akisaidiwa na imani, Musa aliwaongoza Waebrania kutoka Misri. Hata hivyo Israeli walichoshwa na dini hii upesi, na kwa hatua wakarudi nyuma yani kama sijui wanataka kurudi tena kwenye ile imani ya kule. Ndio unakumbuka sasa nini, ndama yule wa dhahabu waharudi chini ya mlima Sinai pale. Sasa wakiwa wameingia Misri wakiwa wachungaji 70, kumbuka nimekuambia, waliowekwa katika familia 12 za mababu. Wahamiaji hawa bila viwanda au utamaduni, Wayahudi hawa baada ya miaka 400 waliondoka Misri baadaye, idadi ya watu 600,000 kutoka watu 70. Yaani mpaka miaka 400 imepita, wanatoka pale wakiwa ni watu 600,000. Umeona, wenye nguvu, baada ya kupata kutoka humo vipengele vyote vya ustaarabu wake wa baadaye, ikiwa ni pamoja na imani ya Mungu mmoja. Naomba nirudie hapa.
Mhm.
Inawezekana nimeongea kwa haraka, kuna ndugu hajaelewa.
Ndiyo.
Nimesema baada sasa ya kumbuka, waliingia Misri wakiwa ni familia ya watu 70.
Mhm. Mhm.
Baada ya miaka 400 wanatoka wakiwa kundi la watu 600,000. Umeona?
Ndiyo.
Na wenye nguvu, baada ya kupata kutoka humo vipengele vyote vya ustaarabu wake wa baadaye. Leo hili taifa mnalolisifia, taifa la Israeli, wana akili kweli kweli. Kama tunasema Misri ndio ilikuwa chanzo cha ustaarabu. Kama mtu mwingine anabisha kuwa hawakuwa watu weusi, ila anaona walikuwa ni Waarabu kwa sababu ya Waarabu. Kwa tuseme Waarabu hawa wa Misri ndio wamewafundisha hawa Wayahudi hiyo nini utaalamu walionao. Yaani jaribu tu kufikiria hata kihistoria tu yenyewe. Kwa ndio maana kwa ikiwa Wamisri waliwatesa Waisraeli kama Biblia inavyosema, na kama Wamisri walikuwa weusi wana wa Hamu kama Biblia hiyo hiyo inavyosema, hatuwezi tena kupuuza sababu za kihistoria za laana juu ya Hamu licha ya hekaya ya ulevi wa mzee Nuhu.
Ndiyo.
Laana iliingia katika fasihi ya Kiyahudi baadaye sana kuliko kipindi cha mateso. Yaani baadaye hao Wayahudi ndio walikuja wakaingiza hiyo fasihi hiyo ya ulevi wa mzee Nuhu, eti yule mtoto amemcheka, ndio hivyo. Kwa hiyo Musa katika kitabu cha Mwanzo alihusisha maneno yafuatayo kwa Mungu wa milele aliyoelekezwa kwa Ibrahim katika ndoto. Umeona? Na ujue hakika ya kwamba wazao wako watakuwa wageni katika nchi isiyo yake, watakuwa watumwa na kuteswa miaka 400.
Ndiyo.
Ndio haya maneno Musa ameyahusisha, yani akitoa kutoka kwa mzee Ibrahim, ambaye mzee Ibrahim kumbuka ni baba wa imani katika dini zote tatu.
Baba wa imani Zote tatu.
Kwa hivyo na hapo ndivyo hivyo. Kwa hapa sasa tunakuwa tumefikia kwenye background ya historia ya laana juu ya Hamu. Si kwa bahati mbaya, sio kwa bahati kwamba laana hii juu ya baba wa Misraimu, Puti, Kushi na Kanaani iliangukia tu Kanaani, ambao waliishi katika nchi ambayo Wayahudi wameitamani katika historia yao yote. Umeona kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Jina hili Ham lilitoka wapi? Musa angeweza kuipata vipi? Papo hapo huko huko Misri ambako Musa alizaliwa akakulia na kuishi mpaka kutoka kwenye hiyo nchi. Ingekuwaje? Yaani hao waliolaaniwa inakuwaje ndio Mungu ameamua kuchagua ndilo taifa ambalo linatakiwa liwafundishe ustaarabu taifa la Mungu? Yaani inakuwaje kuwaje? Kwa kweli tunajua kwamba Wamisri waliita nchi yao Kemeti, ambayo ina maana ni nyeusi.
Ah, Kemeti.
Yes, Kemeti Nyeusi katika lugha yao.
Ndio maana nyeusi. Ah.
Ufafanuzi kulingana na maelezo ambayo Kemeti anateua, sio nyeusi kwa maana mtu mweusi. Kemeti kwa maana ya udongo mweusi wa Misri.
Ndio ilikuwa maana yake.
Ah.
Yes, ndio maana hilo neno Kemeti. Sasa badala ya mtu mweusi na kwa ugani au jamii ya watu weusi, nchi ya watu weusi inatokana na kupotoshwa bure kwa akili na kufahamu nini tafsiri halisi au kutokufahamu nini tafsiri halisi ya neno hili itamaanisha. Kwa hiyo ni kawaida Ham katika Kiebrania kumaanisha joto, nyeusi au kuungua kwa Kiebrania wao wanavyo nini hivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa kuwa sasa hivyo migongano yote inayoonekana hupotea na mantiki ya ukweli inaonekana katika utupu wake. Sasa wote wakaaji wa Misri walioashiriwa na rangi yao nyeusi, Kemeti au Hamu wa Biblia, ndio walikuwa hivyo.
Mm.
Sasa laana hii ya kibiblia juu ya uzao wa Hamu ilikuwa na asili tofauti kabisa na ile inayotolewa leo hii bila msingi wowote wa kihistoria.
Mm. Ambao tunaijua sisi.
Yes, bila msingi wowote wa nini wa kihistoria.
Mm. Mhm.
Na kile hatuwezi kuelewa hata hivyo ni jinsi gani imewezekana leo hii kukawa na jamii ya watu weupe wa Kemeti. Umeona? Na kulingana na mahitaji ya sababu hiyo, eti Hamu amelaaniwa, ametiwa giza na kufanywa kuwa babu wa Wanegro au babu wa watu weusi.
Mm.
Kwa hii ndiyo hufanyika wakati wowote mtu anaporejelea mahusiano ya kijamii ya kisasa kwa dunia ya sasa tunayoishi. Yaani ndio maana huwa watu wanafanya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa kumalizia niseme hivi, kwa upande mwingine hutiwa weupe kila mtu anapotafuta asili ya ustaarabu, kwa sababu huko ndiko inakaa dunia ya kwanza iliyostaarabika duniani.
Mhm. Mm. Mm.
Nimesema hivi, kwa upande mwingine hutiwa weupe kila mtu yeyote anapotafuta asili ya ustaarabu, kwa sababu inaonekana huko kwenye hiyo dunia ya watu weupe ndiko kuliko staarabika sasa hivi huko Ulaya na Marekani.
Mhm. Eh, eh. Mhm. Ah, eh, eh.
Kwa hivyo wazo la Wahamu wa mashariki na magharibi halifikiriwi chochote zaidi ya uvumbuzi unaofaa wa kuwanyima weusi faida ya kimaadili ya ustaarabu wa Misri na ustaarabu mwingine wa Kiafrika kama tutakavyoona hapo mbeleni.
Eh. Mm.
Kwa kumalizia kabisa niseme kielelezo kinachotuwezesha kutambua asili ya upendeleo wa nadharia hizi, haiwezekani kuunganisha dhana ya Hamu kulaaniwa tunapojitahidi kuielewa katika vitabu rasmi na ukweli mdogo wa kihistoria, kijiografia, lugha au kabila.
Mhm.
Tuseme hakuna mtaalamu anayeweza kubainisha mahali walipozaliwa Wahamu, yani kuzungumza kisayansi, yani kwa sayansi, lugha waliozungumza, njia ya uhamaji waliofuata, nchi walizokaa, au aina ya ustaarabu ambao huenda waliuacha.
Mhm. Eh, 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 eh. Mm. Mhm. Mhm.
Kinyume chake, wataalamu wote wanakubali kwamba neno hili halina maudhui mazito, na bado hakuna hata mmoja wao anayeshindwa kulitumia kama aina ya ufunguo wa kuelezea ushindi mdogo wa ustaarabu katika Afrika ya jamii ya watu weusi.
Mm. Mm. Mm.
Hii hapa ni ya kwanza.
Ni sehemu ya kwanza hiyo.
Taendelea tena na sehemu nyingine wakati mwingine.
Sawa. Safi.